Moja linatakiwa litumie ndani ya siku ngapi? Wiki moja, wiki mbili, kubwa lile.
Ile kubwa inachukua muda kidogo. Unataka umalize mapema.
Na wasiwasi unaweza ukasema inachukua wiki 3, kumbe inatakiwa litumike wiki 2, labda naweka kipimo kidogo.
Sikijiko umeandika pale mfuta.
Wameandika. Unaweza mtu ukakosea.
Okay.
Lakini sasa hivi limeshafika, nimeshatumia tuseme robo tatu.
Unazungumziaje wiki 2? Jumla siku ngapi umetumia dawa?
Jumla siku 16, leo itakuwa ndio siku ya 17. Nimeanza tarehe 2.
Tarehe 2. Na leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 17.
Leo tarehe 17.
17, 16.
16.
16, basi siku 15.
Siku 15. Siku 15. Na huko nyuma umechukua muda gani?
Muda wa kutumia dawa.
Yaani huko hizo dawa zingine ambazo kwa unatumia
Nimeanza tangu 2007 dokta.
kwa refu sana.
Miaka mingapi hiyo?
Yo.
Karibu 10 na.
Kipi unaona ndani ya wiki 2? Kipi unaona ndani ya miaka karibia 10 umetumia dawa? Tofauti ni ipi ya wiki 2 siku 15 na
Kwanza nikupe siri tu, kabla siku ile sijaja hapa, wiki moja kabla nilisema nijipe mapumziko mwenyewe ya kutotumia dawa. Nilikuwa situmii. Yaani unatumia zile dawa unachoka.
Unachoka.
Niliacha wiki 2. Nilipokuja hapa nikakuuliza hivi, ulivyonipa zile dawa, kwani na hizi dawa naweza kuendelea uniache ukaniambiaje? Hizo hutaki kuacha moja kwa moja kwa sababu mwilini mwako hizo dawa ndio zinazo survive, zinazunguka. Kwa hiyo unaweza ukameza leo, ukameza kesho ukaacha, kesho kutwa kama sikosei uniambia hivi. Nikasema sawa, lakini nilipofika nyumbani sikutumia mpaka leo. Natumia hizi tu. Tofauti naiona kwanza nikinywa dawa na sweti. Mwanzo ile wiki ile ya kwanza nilikuwa nasikia kama vitu vinachoma choma, yani kama mtu anasikia joto alafu anachoma choma. Lakini wiki ile ilivyoisha, hata ile Jumamosi nilipokuja hapa sikuiona hiyo, ilikuwa ndio imeanza kukatika. Sasa hivi sisikii tena kuchoma choma, ila na sweti and then naenda na kojoa, yani nasikia ile free kutoa ule mkojo. Basi yani hata ile hali ya uzito nasikia, alafu siku ile nilikuja hapa nikiwa nina mafua. Lakini naona kama ni kinywa hasa ile ya asubuhi inaingia mpaka kwenye nani, alafu baadaye lazima makamasi yanitoke, yakisha nitoka basi. Kwa hiyo naona kabisa kwamba una uchafu yani unatoka mwilini. Unahisi kabisa. Sio kama mwanzo kila dawa utasikia unapona, lakini uzito wa dawa ule bado unausikia. Kwa hiyo na imani sasa hivi kama ni sumu inapungua au imepungua.
Inapungua, imepungua au inapungua?
Maanake siwezi kujua.
Swali langu lilikuwa ni kwa kunifasiria vizuri hasa. Hello. Safi, nitakujulisha, niache kwanza. Nimeona vipimo vyako. Swali langu ni hivi, nisikilize vizuri ili uweze kunijibu vizuri.
Sawa.
Ukilinganisha miaka yote uliotumia dawa hizo, changamoto gani ulikuwa unakutana nazo na faida gani ulikuwa unakutana nazo? Ukilinganisha siku 15 ambayo umetumia dawa ambayo mimi nimekupa, kitu gani unakiona ndani ya mwili wako ukitizama siku 15, ukitizama siku miaka hiyo ambayo unaendelea kutumia dawa?
Siku hizo za nyuma. Niliyopita. Na mi naweza kusema unafuu upo kwa sababu kwanza najisikia mwepesi. Umeona? Ina maana kama kuna kitu yani kinapungua mwilini. Yaani kama kulikuwa na sumu ina maana inapungua. Cha pili, wakati ukitumia dawa zile, yani wakati mwingine humu moto. Yani mpaka hata asubuhi kuamka ni kazi.
Joints.
Lakini sasa hivi naweza nikaamka asubuhi nikashughulika kupika uji wangu, kupika hini, nikamaliza, nikaoga, nikaondoka na nikaenda kazi. Hata kwenye gari sasa hivi naweza kusimama. Tofauti na siku za nyuma. We, huwezi. Unajisikia uzito.
Uzito kusimama.
Yaani mwili unausikia yani hautaki yani.
Mwili hautaki. Okay.
Tofauti ipo. Sasa hivi siwezi kulinganisha na siku za nyuma. Sasa hivi yani maendeleo ni mazuri. Nazidi kuomba Mungu tu yaendelee kuwa mazuri zaidi.
Aha. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ni hata sijuagi. Nilipima grupu zamani kweli, hata sikumbuki tena.
Zamani ndio ulipima grupu la damu.
Zamani katika kwa mama hata kile kikaratasi kilikopotelea sijui. Hapa karibuni sijapima grupu gani damu yangu. Natakiwa nayo nijue kwamba nina damu grupu gani.
Itatusaidia zaidi hata kutoa ushauri kitu gani unatakiwa kufanya ili tuweze kufikia lengo
Ndio. Okay.
mapema.
Sawa. Hiyo si nikienda tu hospitali yoyote napima.